Kiwa Simba tayari wamejitokeza Benjamin Mkapa na mzee wangu hapa ameshika kikombe na anaonekana ana furaha na tabasamu kwelikweli. Hii inaonyesha kwamba ishara Esperance de Tunisia hii leo ana wakati mgumu. Karibu tuzungumze naye, anatokea wapi? Lakini kikombe hiki kinamaanisha nini? Bana, upo vizuri mzee?
Niko salama, muheri wa afya, na nimekuja nikiwa na nguvu, nguvu kubwa, nguvu ya Simba.
Unatokea wapi mzee wangu?
Mimi natokea mkoa wa Pwani, wilaya moja au mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Mkuranga.
Kwa umefunga safari mpaka Dar es Salaam.
Yes.
Bana, kwanza umekuja na kikombe hiki kinamaanisha nini kwenye mchezo wa leo?
Ni ushindi wa kutosha, na sisi tuna dhamira kulileta ili kombe hapa nchini kwetu Tanzania, na klabu bora na klabu ambayo itakayoweza kulileta ili kombe hapa, hakuna nyingine yoyote ambayo itakaweza kuleta kombe hapa Tanzania.
Kipi kinakupa matumaini? Kwa sababu ukiangalia msimamo wa kundi si mzuri kwa upande wako, na mnahitaji kushinda hii mechi leo ili muweze kupata angalau nguvu.
Uhakika wa 90% leo tunashinda, tunachukua pointi tatu, tunachukua pointi tatu hizo zinazokuja, tunaenda kumalizia tatu kwao, tunakuwa na pointi 9 tumeingia.
Mbona mahesabu yamekuwa marahisi?
Mepesi sana kwa sababu ni tamaduni yetu Simba. Hapa Lupaso atokagi mtu.
Kupata matokeo mazuri hizi siku mbili tatu, pengine kipi sasa leo kinakupa matumaini ambayo mnacheza na Esperance ambaye amemefunga akiwa nyumbani kwake?
Kulikuwa kuna matatizo kidogo kwenye benchi letu la ufundi na wachezaji walikosa motivation. Kwa sasa tumewajali na tumewazingatia kwa kila wanachokihitaji. Tuna uhakika na tumeingia na nguvu ya kutosha. Tunapambana, tunachukua pointi 3, goli 2, uhakika zaidi, tunavuka hatua.
Umezungumzia mlikuwa na matatizo kidogo.
Yes.
Kwa kikosi chako unavyokimulika kikosi cha Simba, wachezaji wapya wamekupa angalau nguvu na hii leo ndio ambao wanakufanya utambe kwamba kuna kitu wanaenda kukionyesha.
Yeah. Sitaki kubahatisha na sitaki kuleta drama ambazo hazina uhakika. Majibu zaidi yatapatikana baada ya dakika 90 ya leo, ili kuona nguvu mpya tulioingiza na ingizo jipya lililokuja linafanya nini, kwa sababu alileta maneno mengi, shanga shanga nini. Sasa maajabu ya shanga yameanza kuonekana. Wenzetu wao hawana shanga, sisi wenye shanga leo tunachukua pointi 3 na tunaendelea na majukumu mengine.
Unamzungumzia Libasi Age.
Ya huyo mwamba, mwamba sana.
Unatarajia kitu kikubwa sana hii leo kutoka kwake.
Sana sana sana, 70% atatufanyia mambo mazuri wana Simba, na tutalala usingizi mzuri na tukiwa na uhakika zaidi.
Mwingine ambaye unamuona kwenye ule usajili mpya ambao umefika Simba, ambaye ungependa pia kumuona hii leo ni nani?
Sitaki kuwazungumzia kwa mabaki, lakini usajili wote ulioingia kwa sasa ni mzuri zaidi, na wakikutana na wachezaji bora zaidi, maprofessional na wazoefu kama Clatous Chama, mambo yatakwenda vizuri leo.
Anse Aura. Tumemuona mtaalamu kweli kweli.
Ya mwamba huyo, huyo hatari sana, huyo hatari, umegusa moyo, ila sitaki kusema sana juu yake, anajua na anajitahidi.
Anse Aura.
Yes.
Ungependa kumuona pale?
Leo lazima aingie.
Yupo Kibisawala na yeye ushindani wa
Kibi Sawala ni wakati wake. Tuseme kwenye klabu lazima kuwe kuna member. Kibi Sawala ni mtu mzito sana kwenye chama chetu na ametufanyia mambo makubwa. Kwa sasa tunamweka apumzike, tunajua na wakati wake utakuja, tutafanya naye vizuri, lakini hawa waliokuja wana nguvu za kutosha, watafanya mambo mazuri zaidi.
Wewe ndio kocha sasa, wachezaji wako unao.
Yes.
Tupangie ile laini yako leo hii.
Laini kwa kuingia majukumu ya kocha siwezi kuyafanya.
Huwezi, lakini wachezaji uliokuwa nao leo pale, ungeanzisha nani na nani kikosi chako cha mnyama
Yeah. Mimi katika kikosi changu cha mnyama nataka nikichukue kile tulichotoka kuchukua ushindi wa goli 2-0.
ambacho tunakizungumzia na Mashujaa?
Yes.
Kile kicheze na Mwarabu leo.
Kile tukikipachika pale shughuli imekwisha mapema.
Wewe na maana Kibisawala